Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, Kijichi, jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa Kupambana na Miungu Watu Wanaotangaza Vita Dhidi Yako. Niliandika, nimesema miungu watu ni mtu yoyote anayejiinua juu ya watu wa Mungu kinyume na makusudi ya Mungu. Kitabu cha Danieli sura ya 3, andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 30. Tutasoma mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 18. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na akaadhabu waletwe Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hilo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mikono yako, e mfalme. Kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazi wazi kwa habari ya mfalme Nebukadneza. Biblia inasema alijiinua juu ya Mungu, akatengeneza sanamu ya sura yake, akataka watu waiabudu. Kwa ndani ya somo hili la shinda kushindwa kwa kupigana na miungu watu wanaoleta vita juu yako, kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, ili ushinde kushindwa, lazima uwe na imani thabiti katika Mungu unayemwamini. Imani thabiti. Kuna tofauti ya kuwa na imani juu ya kanisa lako na kuwa na tofauti kuwa na imani juu ya Mungu. Mimi naongelea Mungu, siongelei dhehebu lako. Kuna watu kwa sababu ni Wakristo wanafahamu, wanaamini kwamba wana Mungu. Mimi siko huko. Wako Wakristo walioshindwa na wako Wakristo walioshinda. Kwa hapa ninaongelea imani. Waibrania 11 mstari wa kwanza, jambo la kwanza. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Kwa usiingie kwenye vita bila kuwa na hakika. Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia mfalme Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani katika Mungu wao wanayemtumikia. Wakati Nebukadneza anawauliza ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu, wao wakamwambia huyo Mungu yupo, anaitwa Mungu tunayemtumikia. Baba, mama, unapopitia vita dhidi ya miungu watu, wanadamu, wengine wanaweza kuja kwa uchawi, wengine wanaweza kuja kwa vitisho, wengine wanaweza kuja kwa maonezi. Kukabiliana nao lazima uwe na imani katika Mungu wako, sio katika Mungu wao. Kwa Biblia inasema Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa Nebukadneza alikuja na Mungu wake na hawa wakaja na Mungu wao. Kwa vita kati ya Shadraka, Meshaki na Abednego na mfalme Nebukadneza ilikuwa ni vita ya kiimani. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 na 4, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kupambana na miungu watu, hata kupambana na mifumo inayokupinga katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hizo silaha tunazo. Kwa jambo la kwanza, lazima uwe na imani thabiti. Lakini jambo la pili, lazima uwe na silaha. Usiingie vita bila kuwa na silaha. Lazima uwe na silaha za kimungu zitokanazo na imani. Mungu tunaye tumtumikia aweza kutuokoa, aweza kutupigania. Anatumia nini? Anatumia silaha. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hapa maandiko yanakwambia jambo la pili, vaa silaha. Wewe unayetaka kupigana na miungu watu lazima uwe na silaha za kiroho. Kwa silaha za kiroho unazipata kwa jinsi ya roho.
Kwa wewe kumwamini Mungu, na ndani ya maisha ya ufalme wa Mungu kuna silaha za kimungu za kutusaidia kupigana vita. Kwa baba, mama, unapopitia mashambulizi, kabla hujaanza kushambuliana na unaotaka kushambuliana, swali la kwanza, je, una silaha? Usiingie kwenye vita kwa sababu umekuta watu wanakemea na wao kaanza kukemea. Ukiwakemea vibaya watakushughulikia. Kwa hiyo lazima anayekwenda kupambana ahakikishe kwanza ana imani, lakini la pili awe na silaha za kiroho. Kwa hiyo ili uweze kushindana na miungu watu, lazima uwe na silaha. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na silaha. Wakamwambia mfalme, huo moto uliouweka sawa unaua, lakini Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, aweza kutupigania, aweza kutushindia, kwa sababu ndani yetu tuna silaha, na silaha tuliyo nayo tunaijua. Jambo la tatu ambalo unatakiwa uwe nalo unapotaka kushindana na kushinda miungu watu, lazima uwe na maombi endelevu. Maombi endelevu huleta ushindi endelevu. Unapokutana na miungu watu, wanakuwekea vizuizi, wanakuletea upinzani, wanasema hapa upiti, wanasema tutakuonyesha. Lazima wewe personal, kabla hujaingia vitani, uwe na maombi endelevu. Kitabu cha Kutoka 17:8 mstari wa 8 hadi wa 16. Hapa tunaona wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi. Biblia inasema walipofika eneo moja linaitwa Refidimu, wakakuta miungu watu wanaitwa Waamaleki. Biblia inasema walipofika Refidimu wakakutana na miungu watu wanaitwa Waamaleki, Kutoka 17:8 hadi 16. Wale wa Amaleki wakawaambia wana wa Israeli, hapa hampiti. Kwa lugha nyingine wakawazuia, kwa lugha nyingine wakawapinga. Hawakuwapinga Israeli, walilipinga kusudi la Mungu la kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani lisitimie. Baba, mama, unapopingwa na watu, haina maana wanakupinga wewe, wanapinga ulichokibeba. Wale wote wakupingao hawakupingi wewe, huna cha kupingwa. Ila wanapoona ndani mwako kuna kitu, wanakiwekea vizuizi, wanakiwekea upinzani. Kitakachokuokoa ni kuwa na maombi endelevu juu ya kile ulichokibeba. Kutoka 17:8-16. Wakati hawa wanaweka mazuio, Bwana akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi. Biblia inasema Musa akapanda kwenye mlima wa Bwana, Haruni na Huri wakapanda pamoja naye. Ule mstari wa 11, Biblia inasema Musa alipoinua mikono yake mbele za Mungu, Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Musa aliposhusha mikono, Biblia inasema Israeli walipigwa. Kwa ushindi wa wana wa Israeli ulikuwa kwenye maombi endelevu, mikono iliyokuwa imeinuliwa. Na Haruni na Huri walipogundua, wakaishikilia mikono ya Musa ikakaa juu mpaka waliposhinda. Baba, mama, ukitaka kushinda usikatize maombi. Kuna watu leo ukimwombea kesha anahamia kwingine, leo ukimwombea akapata nafuu kesha anafanya vitu vingine. Hapana, Mungu anataka kwamba kila wakati uwe kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi, Mungu ataonekana kwako na atakushindia, kwa sababu maombi endelevu yanaleta ushindi endelevu. Jambo la nne litakalofanya wewe na mimi tuweze kushinda miungu watu, ambalo inabidi tuwe nalo kwenye maisha yetu, inabidi tuwe nalo kwenye maisha yetu ya kiroho, inabidi tuwe nalo kwenye maisha yetu ya ufalme wa Mungu, ni lazima uwe na sadaka inayonena. Lazima uwe na sadaka inayonena juu ya kile ulichokibeba, juu ya kule unakoelekea, kwa sababu wapinzani wako na wenyewe wanakupinga kwa njia ya sadaka. Lazima uwe na sadaka inayonena. Kitabu cha Hesabu sura 22 tunaona wakati wana wa Israeli wanaelekea Kanaani, walipofika katika nchi ya Moabu walikutana na upinzani wa kisadaka.
Hesabu sura 22 kuna upinzani wa kisadaka. Hesabu 23 kuna upinzani wa kisadaka. Kitabu cha Hesabu sura 24 kuna upinzani wa kisadaka. Na Hesabu 25 kuna upinzani wa kisadaka. Lakini nikueleze kwamba wakati wana wa Israeli wanaelekea katika nchi ya ahadi, wanaelekea kwenye kusudi la Mungu, Biblia inasema Baraki mfalme wa Moabu akatafuta mganga wa kienyeji anaitwa Balaam toka Mesopotamia, toka Uru wa Kalidayo, akaja kuweka zuio, akaja kufunga njia juu ya wana wa Israeli. Balaam akamwambia Baraki, kama unataka watu hawa tuwazuie, nenda kajenge madhabahu 7 penye mlima Nebo. Wakaenda kujenga madhabahu 7, na juu ya kila madhabahu wakaweka ng'ombe mmoja na kondoo mmoja juu ya mlima Nebo kwenye kilele cha Pisga. Kwa Biblia inaeleza waziwazi, wakaweka sadaka juu ya mlima, wakaweka madhabahu juu ya mlima, wakaroga. Biblia inasema wakati zoezi la kuroga linaendelea, Bwana akakamata kinywa cha mganga anaitwa Balaam. Bwana akamwambia katika Hesabu 23:23, we Balaam na Baraki, nataka niwaeleze, hapana uganga, hapana uchawi juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inasema Balaam alipoona ule uchawi umeshindikana kwa njia ya kafara na sadaka, akamfundisha Baraki mfalme wa Moabu. Akamwambia sasa, ili hawa tuwapate, lazima tuwatenganishe na Mungu wao, tuwaekee zuio la wao kushiriki sadaka zetu. Ukienda sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, badala ya kuwarushia mawe wakawakaribisha. Wakamwambia ndugu zetu karibuni. Wakawakaribisha kwa moyo wa upendo. Kumbe ndani kuna hila, na hila imewekwa ndani ya sadaka. Kwa hiyo adui yako akiona wewe akikujia kwa fosi, huwezi kumshinda, yeye atakujilia kwa upendo. Kwa hiyo sio kila anayecheka anacheka, sio kila anayekwambia karibu anakukaribisha, sio kila anayekupungia mkono na kupungia mkono. Kuna wengine wanataka uzubai wa kumalize. Kumbuka watu wa Moabu ni wana wa Rutu, ni ndugu zao wana wa Israeli. Kwa wakaambia ndugu zetu karibuni. Kuna hawa pasipo kujaribu roho kwamba tunapokaribishwa tunakaribishwa na nani, wakaingia mkenge. Biblia inasema watu wakaanza kula vyakula. Wakati Mungu aliwaambia mnapoenda Kanani nyinyi mtakwenda na mtakula chakula kinaitwa mana, wakaiacha mana wakala pilau. Biblia inasema kilichotokea walipokula ile sadaka, Biblia inasema ni sadaka ambayo watu wa Moabu walimchinjia Mungu wao anaitwa Bahali Peori. Israeli akajiungamanisha na miungu ya Moabu kwa njia ya sadaka, Mungu akaondoka. Kwa Mungu alipoondoka, Israeli wakapigwa. Kwa baba mama, angalia chakula unachoalikwa, angalia sherehe unazoalikwa. Kuna sherehe nyingine ni za midumange, ukiingia wapigwa. Anaweza akawa unatafutwa wewe. Wao kula makafara, wao kula sadaka za miungu sio kosa. Kosa ni wewe mtu wa Mungu kula bila kuuliza. Halo. Kwa unaweza tukakwambia karibu, lakini chakula kile ni cha ibada yangu. Unapokula chakula cha ibada wa Mungu mwingine, si Mungu wako, wafa. Biblia inasema hapo wakafa wana wa Israeli 24,000 siku moja kwa ugonjwa wa tauni. Kilichowaua ni sadaka, kilichowaua ni chakula, kilichowaua ni nyama, kilichowaua ni uroho. Kwa kuna watu wa Mungu ambao mmeshapigwa bila kujua mmepigiwa wapi. Kwa wakiona kwa habari ya Mungu, kwa habari ya maombi mwashinda, wanakuwekea sadaka. Kwa ni lazima na wewe mtu wa Mungu upigane vita dhidi ya miungu watu waliokuja na sadaka, na wewe uwe na sadaka zako. Wakiweka sadaka, weka sadaka. Kitabu cha Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Bwana asifiwe.
Kwa Biblia hapa inaeleza kuhusu Kristo Yesu, yeye kuwa sadaka kwetu inayotupa uhalali wa sisi kunena. Kwa tunaposimama katikati ya malango, kama Shadraka na Meshaki waliponena, hawakunena kwa niaba yao, walinena kwa niaba ya Mungu. Kwa baba, mama, unapotoa sadaka, hautoi sadaka kwa jina lako, unatoa sadaka kwa jina la Bwana. Kwa usije ukasema nimetoa sadaka, unatoa sadaka kwa jina la Bwana. Na wale walitoa sadaka kwa jina la Mungu wao wanaitwa Bahali Peori. Na wewe unatoa sadaka kwa jina la Yesu. Unasema juu ya sadaka unachotaka kifanyike. Kwa kama kuna watesi, unamwambia Baba, naiweka sadaka yangu, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami, uwarudishe nyuma, uwafedheheshe wote wanaofanya vita juu yangu. Unaachia sadaka. Umebeba sadaka, kuna watu wanakuonea. Unasema Bwana, watesi wangu wamekuwa wengi, wanaonionea wanichukia bila sababu. Kwa sadaka hii Baba, naondoa chuki yao, naondoa maneno yao, naondoa mabaya yao. Unaachia sadaka mbele za Bwana. Mungu ni hakimu, atawahukumu. Lakini bahati mbaya leo tunatoa sadaka bubu. Unatoa sadaka kwa sababu kuna kikapu. Nataka nikwambie, kabla hujaweka sadaka kwenye kikapu, lazima uwe na sababu za kutoa sadaka. Ukitoa sadaka kwa sababu kuna wimbo wa sadaka, utakuwa wimbo wewe. Kwa si kila sadaka iliyowekwa kwenye chombo cha sadaka ilileta matokeo. Kamuulize Anania na Safira, Matendo ya Mitume sura ya 5, walipotoa sadaka yao iliwaletea nini? Walikufa, sadaka yao ikabaki pale pale. Kwa si kila sadaka yenye matokeo ni sadaka inayonena, inayotolewa kwa sababu zenye sababu. Watu wanapambana na mtoto wako kazini au mtoto wako kwenye elimu, njoo mbele za Bwana na sadaka. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii uwe hakimu. Teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Bwana, watesi hao walioinuka, nami nainuka juu yao. Kumbuka wao wameenda na sadaka, na wewe nenda na sadaka. Kitabu cha Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23, walikwenda na sadaka kuroga. Kwa Yesu Kristo hakufa msalabani kama maonyesho, alikufa msalabani kama sadaka. Yesu Kristo ni sadaka ambayo lazima ujiungamanishe nayo wewe kwa sadaka zako. Ndiyo maana nasema sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo. Sadaka zako zilipo ndipo na majibu yako yapo. Sadaka zako zilipo ndipo na lango lako lipo. Kwa usije ukasema kwa sababu Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka anayetaka utoe sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28 29. Mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Kwa wale ambao wanamwendea Mungu lazima wamwendee na hilo jambo la nne ambalo linaitwa sadaka. Jambo la tano, ukitaka kushinda vita dhidi ya miungu watu wanaokusumbua kwenye maisha yako, usitafute majibu juu ya vita vyako, bali tafuta nguvu itendayo kazi ndani mwako. Usitafute majibu kwamba napambana, Mungu naomba jibu. Tafuta nguvu. Itafute nguvu itendayo kazi toka ndani mwako ili ikusaidie kupambana na nguvu za adui zako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ana nguvu zake. Kwa wakati Nebukadneza anajitapa kwamba ana nguvu, Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia tunaye Mungu mwenye nguvu. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Wakati Nebukadneza anasema ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na nguvu zangu na mkono wangu? Kwa Nebukadneza alipokuwa anasema mkono wangu, hakuwa na maana mkono huu, alikuwa anasema nguvu zangu, kwamba nitawakamata, nitawatupa kwenye moto. Nani atakayewatoa kwenye moto? Wakamwambia mfalme, kwa habari ya sanamu zako atuabudu, kwa habari ya miungu yako atuabudu, tunaye Mungu mwenye nguvu atatutetea.
Kwa hapa walikuwa watafuti majibu, walikuwa wanataja nguvu za Mungu. Kwa baba mama, ili ushindane na ushinde, tafuta kwanza nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani mwako ikusaidie. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hapa Biblia inasema atukuzwe Mungu atendaye mambo yote kuliko yale tuyaombayo. Kwa Biblia inasema Shadraka na Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, tunaye Mungu. Wakati yeye anawaangalia hawa watu ni wawili, hawa watu ni watatu, huyo Mungu anayemsema yuko wapi? Biblia inasema akawakamata Shadraka, Meshaki na Abednego, akawafunga, wakawatupa kwenye tanuru ya moto. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakwenda mbele ya mfalme na maji wala mafuta, walikuwa na nguvu itendayo kazi ndani yao. Kwa leo Mkristo unapoanza kubeba maji, leo Mkristo unapoanza kutembea na vitambaa vikusaidie, leo Mkristo unapotembea na kipande cha sabuni mfukoni, leo Mkristo unapozunguka na chumvi kwenye mkoba, unataka ushinde miungu watu kwa kuwapa chumvi. Maandiko matakatifu yanaonya, Mungu ni roho, na wale wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ni lazima kanisa lijiepushe na Ukristo dhaifu unaotafuta ishara na maajabu na mazingaombo ya waganga wa kienyeji. Bwana hajakuumba wewe uishi kwa miujiza, Bwana amekuumba uishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Biblia haijawahi kusema mwenye haki anaishi kwa miujiza. Kwa baba mama, ukiua imani ukatafuta miujiza, wewe ni wa jehanamu mara mbili. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza tusome mpaka wa 13. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa miujiza. Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatokea hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo, wewe usiasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kwa hiyo hawa mitume wa uongo waliokuja na miujiza ya maji na mafuta na vitambaa, Bwana amewaweka ili walijaribu kanisa lake kama linampenda Mungu kwa moyo wote. Kwa wewe ukiangukia mikononi mwao, ukaanza kunywa mafuta, ukaanza kuramba maji, ukaanza kutembea na vitambaa, tayari imani yako imejaribiwa. Kwa Biblia inasema Bwana yu awajaribu, na kwenye kuwajaribu anawaletea hawa watabiri wa uongo watakao kuambia nguo yako ya ndani rangi yake, wewe unasema ni unabii. Mungu hana shida ya kujua nguo yako. Unabii kazi yake ni kufumbua mambo ya siri sawa sawa na neno la Mungu, sio haya mambo yenu ya kubashiri. Kwa Biblia inasema yu awajaribu aone kama mnampenda kwa mioyo yenu yote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, yani mtumikieni na kuishi shikamana naye. Yule nabii au yule mwotaji wa ndoto auawe, kwa kuwa asema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kuupotoa katika njia iliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyoondoa uovu wote utoke katikati yako. Ukienda Mathayo 24, Yesu anasema watakuwepo makristo wa uongo. Hajasema mashetani wa uongo, wanaitwa makristo wa uongo, ambao watatoa ishara, watafanya maajabu, lengo kuwapotosha wengi waiache imani. Kwa wewe ukimtafuta shetani Mwenye mapembe na kuambia hutakutana naye, utakutana na Mkristo aliyevaa vazi la kichungaji lakini sio mchungaji. Kwa Makristo wa uongo hao watakapoinuka, kwa kitu kimoja wapo ambacho wanakwenda kushughulika nacho ni kulipepeta kanisa liache imani. Ukienda Injili ya Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, Yesu anasema, je, atakaporudi mwana wa Adam duniani ataikuta imani? Kwa Biblia inaonya kwamba uungu sio mfano wa dhahabu ama fedha, vitu vilivyochongwa kwa akili za wanadamu. Kwa hiyo baba, mama, ondoka kwenye vitu vya kuchonga, elekeza imani kwa Mungu aliyekufa msalabani. Matendo ya Mitume 17:29. Biblia inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi ni akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu. Kwa zama za ujinga ni zama za kutumia mafuta, kubeba vitambaa ukaiacha imani. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa baba, mama, tafuta nguvu itendayo kazi ndani mwako. Lakini ukiwa ni Mkristo unayekwenda kanisani, unakaa unanyweshwa uji, kila kitakachosemwa hutaangalia kilivyoandikwa, kwa sababu Biblia umefarakana nayo. Jaribu lolote litakalo kuondoa kwa Mungu linatoka kwenye mazingira uliopo. Hutaletewa jaribu la Marekani wakati uko Tanzania. Ukienda Injili ya Luka sura ya 4, Yesu alipomaliza maombi siku ya 40 akaona njaa, shetani akaleta jaribu ya chakula. Kwa shetani atapitia uhitaji wako. Wewe kama unaumwa, shetani atakuja na jaribu lako la kuondoa kwa Mungu kupitia ugonjwa wako. Unataka cheo, unataka kuolewa, unataka kuinuka, hapo hapo kwenye kuinuka kwako ndio hapo hapa analeta vita. Kwa vita vya kiimani vinapiganwa kwenye lango la imani. Kwa usije ukatarajia kwamba jaribu lako wewe utaletewa nje yako wewe, pale pale ulipo, within you. Kwa mazingira yako yanaweza ugeuzwa kuwa daraja la kufikisha kwa Mungu, na mazingira yako yanaweza kutumiwa na shetani likiwa daraja la kupeleka jehanamu ya moto. Kwa watu wengi wanacheza na shida za watu. Wanajua kanisa lilishaua maombi, kanisa halisomi Biblia. Kwani wasikwambie wao ni majiant wa imani, wanakupeleka kwenye mitaro? Kwa Biblia inasema watu wa Beroya walikuwa waungwana, waliangalia kila walichofundishwa kimeandikwa hivyo. Kama Yesu amekufa msalabani, lazima uangalie kwa nini amekufa msalabani. Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 2 na sura ya kwanza aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Kwa Mkristo unahitaji kuwa na nguvu itendayo kazi. Kristo, hii nguvu itendayo kazi haikai kwenye mkoba, inakaa ndani yako. Kwa usije ukaingia kwenye vita vya kiroho bila kuwa na nguvu itendayo kazi ndani mwako. Mchungaji vipi? Kasome Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa akainuka mtu mmoja anaitwa Herode mfalme. Yesu ni mchanga, mtoto, kabebwa, kavaa mwili wa kibinadamu wa kitoto. Herode aliposikia aliyezaliwa kabeba kitu cha kimungu, akasema lazima nimuue na hicho alichokibeba. Mungu alichokifanya, akamtokea Yusufu kwenye ndoto akamwambia, beba mtoto na mama yake, kimbia. Kwa sababu sio kila vita ni vita ya kupigana, nyingine lazima uescape. Tunapambana vita tukiwa na nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Kwa sio kila mmoja ana nguvu ya kupambana, sio kila mmoja ana nguvu ya maombi. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hapa tunaona Yesu anaondolewa kwenye mazingira ya vita, anapelekwa Misri. Biblia inasema mpaka Herode alipokufa ndipo Yesu akarudi. Na aliporudi akasikia ndugu yake Herode, mwanae Herode, kaka yake Herode, mdogo wake Herode anatawala. Hakwenda, akaenda sehemu nyingine inaitwa Nazareti. Ungekuwa wewe unasema nayaweza mambo yote, unajibamiza, unanyukua. Una nguvu itendayo kazi ndani mwako dada? Kuna wakati lazima ukae darasani kujifunza jinsi ya kukusanya nguvu za kiroho, stamina.
Vita ulionayo, wenzako wamejipanga labda miaka. Ilipofika mwaka wa 30, Yesu akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta ili kupambana na miungu watu. Kwa nini Yesu hakupambana akiwa na mwaka mmoja? Ukienda ukasoma Biblia vizuri, Yohana sura ya 2, Kana ya Galilaya, Yesu anamwambia Maria, muda wangu wa vita bado. Kwa baba, mama, maisha yako yapo kwenye lango la nyakati. Wewe unaishi kwenye muda, Mungu anaishi milele. Tambua huu ni muda wa kufanya nini, ni muda wa kupambana na nini. Kama muda wako bado, kaa chini ufundishwe namna ya kupambana. Wengi mmepata hasara kwa sababu hamkujua. Unafikiri kwa sababu umesikia watu wanakemea na unarusha miguu unakemea. Unamkemea nani? Una nguvu ya kukemea wewe? Tulia. Biblia inasema atukuzwe, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yale tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwenu. Kwa tunaona Luka sura ya 4, Yesu anakwenda mlimani siku 40 kufunga na kuomba, anapata stamina. Injili ya Luka ile sura ya 3, Yesu anabatizwa, mbingu zinafunguka, zinasema huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Baada aliingia kwenye maombi ya siku 40 kufunga na kuomba. Wewe unaua maombi, unataka umwage maji? Yesu alianza na maombi, wewe umeanza na nini? Yesu alipoanza huduma alianza na maombi ya siku 40. Hakuanza kukemea, alianza na maombi, stamina, anapata nguvu. Andiko huwa, andiko huisha. Baada ya yale maombi ya siku 40, nenda Injili ya Luka sura ya 6, Yesu akaenda kwenye maombi usiku kucha na mchana. Alikuwa akilala kwenye maombi, anaamkia kwenye huduma. Miaka 3 ambayo Yesu amefanya huduma, alikuwa analala kwenye maombi. Ndio maana siku moja akasema, ndege wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwanadamu hana hata mahali pa kulaza kichwa. Kwa hiyo haina maana hakuwa na nyumba, lakini alikuwa anaonyesha huduma yake sio ya kulala. Kwa hiyo hapa ninaongelea ukitaka kushinda miungu yatu, wakina Herode, wakina Pilato, lazima kwanza kusanya nguvu. Kwa hiyo Yesu akatengeneza huduma ya maombi. Angalia wanafunzi wake, kila kienda nao wanalala, kila kienda nao wanalala, kila kienda nao wanalala. Sishangai leo kuona wewe unalala. Wewe sio wa kwanza. Petro alilala, Yohana alilala. Yesu akamwambia, siku yaja watu watakapokukamata watakufunga na watakupeleka usikotaka, ndipo utakapoanza maombi. Nenda Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 47. Kabla Yesu hajatangaza ukombozi, hajakwenda msalabani, alianza na maombi. Kwa Yesu alianza na maombi, akadumu na maombi, akamalizia kwenye maombi. Kwa msalaba ni maombi, uokovu ni maombi. Bila maombi wafa. Kwa we baba, we mama, danganywa na hawa wajanja wa rambasali hawa. Watakwambia rara tunakuombea. Mungu hajawahi kusema hivyo. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako. Unaamka usiku kabla ya kujacha. Lakini wewe unaenda kwenye biashara huna maombi, unaenda ofisini huna maombi, utapepetwa kama ngano. Kwa Yesu anamwambia Petro, shetani ametaka awapepete nyinyi kama ngano, lakini nimekuombea, lakini nimekuombea ili imani yako isitindike, utakapoongoka ukawaimarishe ndugu zako. Imani ya mtu inaweza kupepetwa, kupepetwa kama vile ngano mtu inavyopepetwa au mahindi. Unapigwa chekecheo la maana namna hiyo, unajikuta umeangukia kule. Shadraka, Meshaki na Abednego, imani yao ilipopepetwa walionekana wako sordi, wakamwambia mfalme, tulia, zinapigwa hapa. Wanawaambia ni Mungu gani? Wakamwambia yupo. Baba, mama, dada, kijana, lazima uwe na Mungu, uwe na nguvu itendayo kazi ndani mwako. Ukiua wafa. Tumewatumainishia Wakristo wetu maneno yasiyokuwa na maana. Wamefanya wachungaji kama ndio ilizi zao. Unapomtegemea mtu kuliko kumtegemea Mungu, una Mungu. Kristo hawezi kuomba mpaka mchungaji awepo. Kristo hawezi kufunga mpaka mchungaji amemsimamia. Huo ni Ukristo gani? Kwamba siendi kwenye ibada kwa sababu mchungaji hayupo, haina maana ile.
Iwa na sababu yanasema ninawezaje kutulia ikiwa Bwana ameniwekea mzigo? Kwa baba, mama, dada, kaka ulioko hapa, nguvu itendayo kazi ndani mwako itakusaidia kushinda milango ya kuzimu. Na uwezo kumtegemea mhubiri atakuombea sawa. Kwa Bwana analeta haja ya moyo wako iko wapi? Eleza mambo yako upewe haki yako. Kwa kama huwezi kujieleza, kama huwezi kuomba, maana yake una ushirika na Mungu. Kupewa lifti kwenye gari haina maana kwamba unamiliki gari. Una uwezo ukawa unatembea na upako wa wanaokuombea, siku hawapo. Kilichowakuta wana wa Israeli pale mlima Sinai, wakati Musa waliyekuwa wanamtegemea alipoenda kwenye maombi ya siku 40, wakamwambia Haruni, Musa kashakufa. Wanamwambia Haruni, Musa kafa, ndani hatuna kitu humu. Tutengenezee sanamu, tutengenezee miungu hiyo itusaidie, tuko peke yetu. Biblia inasema pale pale kwenye mlima Sinai wakatengeneza visanamu vya ndama za Wamisri, wakaanza kuabudu. Wakati Musa anaomba mbele za Bwana, Bwana anampa amri 10, anazibeba, anashuka namna hii. Wakati anatoka kwenye mlima ule anashuka, anafika mahali alipomwacha Yoshua. Anamwambia Yoshua, kwenye kambi nasikia kuna kelele. Yoshua akasema ni kelele za watu walioshinda. Akamwambia hapana, hizi ni kelele za watu walioshindwa. Kilichomponza Haruni, hakuwahi kuongea na Mungu, lakini alikuwa anamtumikia Mungu. Haruni alikuwa anasikia kwa Musa, anakopi na kupesti. Wako watu mnakopi na kupesti. Leo masikio yako yafunguliwe, leo macho yako yaone, umuone Mungu aliyekufia msalabani. Acha kukopi na kupesti utumishi. Kuna watu wanahubiri jumbe za kopi na kupesti. Hana muda wa kupiga magoti kumwomba Mungu ampe ujumbe. Anasikia mhubiri fulani kasema, naye anakopi anatia mfukoni. Alafu anasema Bwana wa majeshi asema, kasema lini na wewe? Biblia inasema Haruni kwa sababu hajawahi kumsikia Mungu akasikia sauti za watu. Biblia inasema akatengeneza bonge la ndama, watu wakaanza kucheza. Musa anashuka anakuta watu wamejichafua. Lakini ukitaka kuangalia kosa la wana wa Israeli na kosa la Haruni, kutokuwa na Mungu. Kwa baba, zama hizi Mkristo, tafuta Mungu kwa moyo wako wote. Ombea masikio yako, mwambie Mungu nataka nikusikie. Ayubu 42 mstari wa 5 anasema Mungu, nilikuwa nimekusikia, sasa ninakuona kwa macho. Dada, kaka, ona Mungu kwenye biashara yako, ona Mungu kwenye ndoa yako, ona Mungu kwa watoto wako, ona Mungu kwenye maisha yako. Unapotembea, tembea na Bwana Yesu, tembea na Bwana Yesu. Yaite matendo makuu. Usitembee na shuhuda za mwaka jana, tembea na shuhuda za leo. Toni na makofi ya shangwe na vigeregere. Mwambie Bwana, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikufahamu, nataka nione matendo makuu. Na huyo Mungu wa matendo makuu ataonekana kwako. Chapa makofi ya shangwe na heshima kwa Mungu. Usiende bila nguvu itendayo kazi ndani mwako. Jambo la sita, mtumie Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake ya usaidizi akusaidie. Kama unataka kushinda miungu watu, mtumie Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake ya usaidizi akusaidie. Usimwache, ndipo utapata mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Jambo la sita, mtumie Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyomwambia. Kazi ya msaidizi, anakusaidia mahali pale ambapo nguvu yako ya utendaji kazi imepungua. Kwa msaidizi anakusaidia mahali pale ambapo nguvu yako ya utendaji inatenda kazi. Kuna watu wanafanya makosa, badala ya wao kusimama kwenye nafasi zao wanamwachia Roho Mtakatifu. Msaidizi kazi yake ni kukusaidia wewe kwenye hiyo kazi unayoifanya. Msaidizi hakusaidii kazi ambayo wewe hufanyi.
Fundi anayejenga ana msaidizi anayempa tofali, niletee mwiko, niletee simenti, changanya maji, anaitwa msaidizi wa fundi. Kwa msaidizi wa fundi ni nusu fundi, lakini sio fundi. Kwa msaidizi wa fundi ukimpa jenga alijenge peke yake linaanguka. Wajenzi wanafahamu. Kwa Roho Mtakatifu kazi yake anaitwa msaidizi. Lakini wewe utasikia baba namwachia Roho Mtakatifu apigane mwenyewe. Mbingu inacheka, huyu jamaa naye ajielewe. Wakati unapambana unaita Roho Mtakatifu, unaita dunamis akusaidie. Kwa Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia katika kile ambacho ukifanyi. Kwa Roho Mtakatifu sio mwanzilishi wa vita, bali ni msaidizi katika mapigano yako. Roho Mtakatifu hakufungulii njia, bali unafungua njia na kusaidia kupita. Kazi ya msaidizi akusaidie kwenye kazi unayoifanya. Ndio maana nimeanza uwe na nguvu akusaidie. Kwa hawa wanafunzi walipookoka, Yesu anaambia mmeshaokoka, msiende mpate msaidizi. Yeye atawasaidia, atawategemeza, lakini muwe na imani. Kwa leo ukifanya confusion, ukakataa kumpa nafasi Roho Mtakatifu ya usaidizi, ukataka yeye aanzishe ajenda, utamuona milele. Nakumbuka tuko kwenye mtihani sekondari, mtihani wa taifa. Nilikuwa na mpendwa, tumekaa karibu. Aliposoma swali la kwanza mpaka la mwisho hakuna analojua. Nikasikia ananena kwa lugha. Anaomba Roho Mtakatifu amsaidie kujibu mtihani. Akafumbua macho akasoma tena, hakuna anakojua. Jambo la saba, iachilie nguvu itendayo kazi kwenye eneo lililobeba fursa zako lakini unapingwa. Iachilie nguvu itendayo kazi kwenye eneo unakopingwa, kwenye eneo lililobeba fursa zako lakini unapingwa. Msisitizo upo kwenye kuachilia nguvu. Wakorintho wa kwanza 16:9, Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kweli mlango umefunguliwa, kweli biashara ipo, kazi ipo, nafasi ipo, lakini kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo mlango, kwenye hizo fursa zako, kuna watu wanainuka wanakupinga. Kwa baba, mama, unapopingwa ufanyeje? Shinda kushindwa kwa kuiachilia nguvu itendayo kazi kwenye eneo. Manake ile nguvu unaituma kwenye eneo, mahali ambapo upinzani unatokea, kwenye section, kwenye sekta, kwenye wizara, kwenye kitengo ambako Mungu mtu amekaa anakupinga. Mfano wa kwanza tunamuona Mordekai dhidi ya Hamani. Esta sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Hamani alipokuwa anapita mlangoni kwenye kitengo cha Mordekai, alitaka Mordekai aabudu, amsujudie. Mordekai alikataa. Kwa ukisoma Biblia inasema akaenda kwa mfalme akitaka akomeshe mambo ya Mordekai na watu wake. Kwa chuki ya Hamani dhidi ya Mordekai ilikuwa ni chuki ya kiimani. Kwa Hamani alikuwa ni Mungu mtu aliyebeba chuki dhidi ya Wayahudi kupitia Mordekai. Kwa Mordekai kama asingekuwa kwenye lango la kifalme, Hamani asingewachukia Wayahudi. Kwa unaposoma unamuona Hamani anachukia Wayahudi kwa sababu ya Mordekai aliyewekwa kwenye mlango wa nini? Mlango wa nini? Wa mfalme, kitengo. Kwa wakati vita inapangwa alikuwa anang'olewa Mordekai kwenye kitengo. Kwa lengo hapa, watu wanamlenga Mordekai, watu wanalenga kitengo chako, wanakulenga wewe. Kwa vita ya kwanza ililenga Mordekai, mambo yake yasimame, yapi? Ya kukaa kwenye mlango wa mfalme.
Watu unaweza kaona wanakuchukia wewe, wanachukia unachokifanya. Kile unachokifanya kikifa, huo ni vita. Inawezekana unafanya biashara unapigwa vita. Hawapigi wewe vita, wanapiga biashara. Siku biashara hakuna wala hakuna anayekuroga. Wakiona mtoto wako anasoma, anafaulu, wanaroga elimu. Anakuwa mcheza kamari. Kile ambacho unakifanya ndicho kinachotafutwa, ulichokibeba. Wanasema tuone mambo ya Mordekai yatakomaje. Kwa hiyo walikuwa wanamkomesha Mordekai. Ilionekane kwamba wamlengi yeye, wakaingiza na mama, baba, mtoto, mjomba, shangazi, fyeka. Kwa tunaposema peleka maombi, unapeleka wapi? Kwenye lango. Kwa Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wayahudi wakiongozwa na Mordekai wakaanza maombi. Kwa yale maombi ni ishara ya kuiashiria nguvu itendayo kazi itende kazi kwenye mfumo. Mordekai akatoka ali amevaa magunia. Akatoka anafunga, Wayahudi wakafunga, wanaomba, wanalilizi. Kwa ile nguvu ya maombi, ile nguvu ilipoenda kwenye kitengo ambacho Mordekai anafanyia kazi, kwenye lango, kwenye eneo la biashara, inawezekana ni sokoni, inawezekana ni shuleni, inawezekana ni kwenye nafasi ambako kuna fursa zako, nguvu ikaenda. Nguvu ilipofika ikamkamata bosi anaitwa Mfalme Ahasuero. Usiku ule hakulala. Esta 6. Biblia inasema usiku ule Mordekai alipoiachilia nguvu, usiku ule mfalme hakulala. Esta 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Usiku ule mfalme hakulala, hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu, yaani faili, maandiko ya taarifa, naye akasoma mbele yako. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai, kwa faili hiyo letwa, ililetwa faili la Mordekai ambalo limefichwa kwenye store, likafukuliwa. Baba, mama, unapopigwa vita ndipo faili lako linapanda kwa wakuu. Wanapanga vita kukomesha mambo ya Mordekai. Mordekai akaomba. Angalia kilichosemwa hapo kwa mfalme. Faili zikaletwa, kitabu kikaletwa, ikaonekana Mordekai. Kwa habari zilizosomwa ni za Mordekai. Mfalme alipomaliza kusoma akashangaa. Miaka 20, miaka 10 imepita, Mordekai hajapandishwa cheo. Kwa cheo cha Mordekai kilichelewa kwa sababu hakufanya maombi ya kupeleka kwenye kitengo chake ili kitengo na wenye vitengo wamuone. Alikuwa anaombea vitu vingine. Kumbuka, wewe ujipandishi cheo, wewe ukujiajiri, ulipo kuna mwajiri wako. Kwa eneo unalofanyia kazi, eneo unalofanyia biashara, kuna wahusika. Kwa sababu wewe ufanye biashara na malaika, unafanya biashara na watu. Ili upate wateja, peleka nguvu ya Mungu kwenye eneo, wateja wawe upande wako. Narudia, biashara yako ufanyi na malaika, unafanya biashara na wanadamu. Kwa hiyo kwenye lango lako la biashara peleka nguvu itendayo kazi, ivute wateja. Lakini wale wateja ukiwakemea ukawavunja shingo, utawaona. Kwa haya maombi walikuwa hawampigi Ahasuero. Walipeleka nafasi hii nilipewa na mfalme, mfalme kaandika nife, napeleka nguvu pale pale na mimi naandika. Bwana anapoamua kuinua, atakuinulia pale pale uliposhushwa. Kwa usiende ukabomoa mazingira, bomoa roho zilizowekwa kwenye mazingira. Kwamba hapa nimefukuzwa kazi nami naifunga ile kazi. Hapana. Kwa Mordekai hakugombana na mlango, kutoka kwenye mlango akawa mtu wa pili. Mpe Bwana Yesu makofi. Kama hujainua mikono tulia. Sema, Yesu, wewe umeketi mahali palipoinuka, mahali palipoinuka kwa mamlaka yako. Leo tunashusha kila miungu iliyoketi juu ya nchi, iliyoketi kwenye milima, ndani ya miji, ndani ya vijiji, kila mlima walipoketi waganga, wachawi, mizimu, kafara, tambiko lao, Kila mahali walipoinuka, walipo ndani ya mji, waliweka milima, waliweka milima, waliweka milima kututesa. Leo we mlima, we mlima, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlima ulionishikilia katika ulimwengu wa roho, leo na ukataa, leo na ukataa, leo na ukataa, leo na ukataa, leo na ukataa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Tunapiga milima, piga milima yao, piga milima yao, piga milima yao, tunapiga milima. Mpe Bwana Yesu makofi.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.